Mtume, kuna muujiza huku.
Nini imetokea?
Mama huyu toka mwezi wa pili alikuwa hawezi kutembea bila kutumia haya magongo mawili.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi sasa hivi anatembea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba kila mahali.
Apostle, muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu mama kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 6.
Yuko wapi pale?
Huyu hapa.
Ndio.
Alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hili gongo.
Mwaka mmoja miezi 6.
Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Leo baada ya maombezi anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi ya juu. Njoo mama. Ametoka kule nyuma. Nini imetendeka?
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Mama hapa alikuwa haoni.
Alikuwa haoni?
Ndio.
Yuko wapi?
Yuko huko katika hema la wagonjwa.
Aha.
Lakini sasa anaona na anatambua.
Alikuwa haoni?
Ndio mtume.
Yuko wapi?
Huyu hapa. Huyu hapa mtume.
Ndio, alikuwa haoni.
Ndio, lakini sasa hivi anaona.
Sasa hivi Hebu punga mkono wako mama. Unaona hapa? Unaniona?
Mkono.
Unaniona mkono? Nafanya nini?
Unachezesha.
Nachezesha. Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Kila mmoja umefunguliwa. Kila muujiza umetendeka.
The miracles happen, you're delivered.
Nini imetokea pale?
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Binti huyo hajaweza kutembea bila kutumia hii fimbo ambayo imeshikwa na mama yake. Tangu mwezi wa 12 alipooza.
Bila hilo gongo.
Bila hilo Alipooza, lakini sasa hivi baada ya maombi anatembea peke yake.
alikuwa amepooza. Pigia Yesu makofi. Njoo naye hapa. Njoo binti hapa, njoo hapa. Pigia Yesu makofi ya juu.
Clap your hands for Jesus.
Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Nani mtenda miujiza?
Kuna muujiza mwingine.
Inua magongo, njoo. Nini imetokea?
Mtume, dada huyu anasema alikuwa na uvimbe sehemu zote za shingo za juu.
Za shingo za juu.
Yes, alikuwa na uvimbe sehemu zote mbili, lakini baada ya maombi sasa hivi ule uvimbe wote umepotea na amepona vizuri.
Ndio. Uvimbe umetoweka.
Umepotea kabisa.
Uvimbe umepotea.
Ndio mtume.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Ulikuwa nao kwa muda wa miaka 16, sasa hivi
Miaka mingapi?
16.
Tafuta. Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza? Nini imetokea?
Huyu kwa miaka 4 alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo mtume.
Nini imetokea?
Lakini baada ya maombi sasa hivi anatembea.
Anatembea, yuko wapi?
Huyu hapa tatizo kwenye pingili za uti wa mgongo kwa miaka 4.
Njoo mama, pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa mama.
Muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Dada huyu anasema alikuwa na uvimbe kwenye kizazi miaka 17.
Uvimbe kwenye kizazi miaka 17.
Kizazi, na alikuwa anaugusa mtume.
Nini imetokea?
Mara tu baada ya maombi anatafuta uvimbe hauoni kabisa.
Hauoni? Uvimbe ulikuwa wapi?
Ndio, mtume. Hapa.
Tafuta.
Haupo mtumishi.
Nani amekuponya?
Yesu, na
Pigia Yesu makofi. Naomba taarifa hii hapa. Haraka.
Mtume, ndugu zake wanasema kwa mwaka mzima alikuwa amelala kitandani.
Huyu hapa.
Huyu baba.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima alikuwa hatembei.
Nini imetokea?
Lakini mara baada ya maombi ameweza kusimama mwenyewe. Na anatembea mtume.
Pigia Yesu makofi. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Anakimbia sasa. Njoo hapa juu. Njoo na waliokuja naye.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Dada anatembea. Alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Yuko wapi?
Kwa sababu ya goti. Huyu hapa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Anaweza kutembea sasa.
Piga makofi mazuri. Wapandishe hapa wote walioponywa wenye magongo, wapandishe hapa juu. Pigieni Yesu makofi. Nyinyi mlio hapa chini simama.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nataka kuwabariki. Simama haraka.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Wainua, wainua. Nini imetokea?
Baba hapa alikuwa anatembelea gongo, lakini sasa hivi anatembea.
Yuko wapi?
Yuko huko kwenye hema la wagonjwa mtume.
Alikuwa anatembelea gongo.
Ndiyo baba, huyo hapa anatembea.
Sasa hivi Nini kimetokea? Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo tembea. Naomba wote wenye magongo hao wapandishwe sasa.
Mtume, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Kwa muda wa miaka 9 wanasema mama wao alikuwa hawezi kutembea.
Nani amekuja naye?
Amekuja na watoto wake hao hapo, wamembeba kwenye gari.
Mlimbeba?
Ndio mtume.
Sogea pale. Wewe ni mtoto wake? Mlimbeba? Nini kimetokea?
Anatembea tu kwa kule ameanza Ndio baba.
Kutoka kule anatembea. Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu mtoto mkono wako wa kulia.
Ndio.
Mtoto huyu tangu azaliwe hajawahi kutembea huyu.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Huyu hapo. Hajawahi kutembea.
Lakini sasa hivi ameweza kutembea baada ya maombi.
Njoo.
Tembea.
Tembea, njoo. Tembea. Tembea. Mlete hapa juu. Pigieni Yesu makofi. Nyosha mikono juu. Sema nimebarikiwa.
Say I'm blessed.
Sema tena.
Say I'm blessed.
Simama juu uliye chini haraka.
Sema nimebarikiwa, sitalia tena, nimeponywa, nimebarikiwa, sitateseka tena.
Very blessed. I will not cry anymore. I'm healed. I'm blessed.
Muondoe huyo hapo, muondoe hapo.
I will not be troubled anymore.
Sitateseka tena.
I will not be troubled anymore.
Yesu ameniponya, sitalia tena, nimefunguliwa, ninakataa kuteseka kwa jina la Yesu.
Jesus has healed me. I will not cry again. I'm delivered. I refuse to be in the name of Jesus.
Inua mikono juu na uitike amen kwa nguvu.
Lift up your hands and say amen.
Pokea baraka.
Receive blessings.
Umepona katika jina la Yesu Kristo.
You're healed in the name of Jesus.
Umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
You're delivered in the name of Jesus.
Pokea baraka.
Receive blessings.
Amen. Kaeni kwenye viti vyenu nyie, nendeni mkakae. Nenda mkakae.
Right now is our time to